Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima.
Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama Istiqama Zanzibari. Hija ni nguzo muhimu, tuijue Waislamu, kafaradhisha alimu juu yetu binadamu. Ya tano ilohitimu, jukumu lipate dumu. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Yafaa
Hapa tukiwa katika maeneo ya Quba, tayari watu wamefika Quba kwa ajili ya kujipatia rakaa mbili za sunna ambazo ujira wake ni ujira wa umra.
Jua hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama.
Kisima kilichoanguka pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani muhuri wake, muhuri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umeanguka katika kisima hichi, na hichi kisima Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kuja kukaa akinywa maji yake, na anasema alikuwa kaka yeye na Umar bin Khattab na Abu Bakar as-Siddiq. Kulikuwa na kibustani kizuri hapa, palikuwa na kibustani kizuri, lakini katika ukhalifa wa Uthman bin Affan ile pete alikuwa amevaa ambayo ndio muhuri wa kupigia vitu barua zao wanazozituma kwa wafalme ikaangukia katika kisima hichi hapa, lakini ndo amekifunika wenyewe kwa sababu zao maalumu.
Hakuna wa kuombewa, hukumu ya kijalia, yeye aliyetwambia na sisi tumepokea. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia
Hapa ndipo palipokuwa na nyumba ya Mtume aliyofikia katika mji wa Quba, na kule ndo kulikuwa na kisima na msikiti ulikuwa hapa.
mambo ya kwenda vizuri, Allah dumishe dawama, Istiqama Zanzibari. Mwisho tunataka dua za wachanga mlokuwa majumbani mkitua, endelezeni murua, ili tusijepotea tukarudia dunia. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Hilo hapo mbele yetu ndio Jabal Uhud. Hili ndio Jabal Uhud. Hilo hapo lote hilo ndio Jabal Uhud, na makafiri wametokea huku. Upande huu ndio walipotokea makafiri, na upande huu ndipo walipokaa Waislamu. Na sasa hivi kidogo wamejenga jenga, wameboresha, kuingia ni kwa malipo, sio bure. Hilo hapo Jabal Uhud. Haya, hili hapa ndo Jabal Ruma. Hili hapa mbele yetu ndo Jabal Ruma ambalo walisimama wapiga mishale. Wapiga mishale walisimama katika jabali hilo kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili huku ndo Jabal Uhud.
Kupitia Istiqama, jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya
Hichi ndio kiwanda cha kuchapisha misahafu cha King Fahad, ambao misahafu yote hii imeandikwa kwa mkono wa Uthman Taha. Khattat Uthman Taha ndio aliandika Hati zake ndo zinazotumika. Uthman Taha ndo mwenye hati hizi za Mushaful Madina. Misafu rasmia Saidina Uthman, lakini aloandika ni Uthman Taha. Yupo msudi mmoja alikufa mwaka juzi, nilikuja hapa tukabahatika kuonana naye tukazungumza naye katika maeneo haya. Masha Allah. Salamu alaykum.
Aliyekukirimia la moyoni alijua, hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama ya mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama Istiqama Zanzibari.
Mazairina wanaelekea zao kuingia katika raudha, Raudha Sharif, Raudha Sharifa, wanakwenda zao kwenye raudha. Kila mtu kafurahi leo anaingia kwenye raudha insha Allah.
Takabalia hija tumefaradhishwa.
Leo wanaingia kwenye raudha, wana furaha kemkem, furaha za kumwaga masha Allah. Hapa raudha watu wanapata rakaa mbili za sunna katika Raudhatu Sharif na kule makaburi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ile pale mihrabi yake, na hii hapa ni mimbar. Hapa ndio raudha, watu wanapata rakaa mbili za sunna. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashuhuri tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama Istiqama Zanzibari. Mwisho tunataka dua za wachanga mlokuwa majumbani mkitua, endelezeni murua ili tusijepotea tukarudia dunia. Hija tumefaradhishwa, haifai kudharau. Kupitia Istiqama jumuiya mashuhuri, tunahiji kwa salama, tena hija mabururi, kwa uwezo wa Karima mambo ya kwenda vizuri. Allah dumishe dawama Istiqama Zanzibari.